Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sayyidul anbiya'i wal mursalin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، يقول جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislam, ndugu zangu katika iman, tuko katika umniyat shahri Ramadhan, yale matamanio mazuri katika mwezi wa Ramadhan. Tamanio la leo ni tamanio wachache mno washali ambao wanaliwaza. Umniyat shahru Ramadhan. Yaqulu rasuluna sallallahu alayhi wasallam: man raani fil manami faqad raani fa inna shaytana la yatamathalu fi surati. Umniya, tamanio la leo, tamanio jema, tamanio zuri linahusiana na ndoto. Lini Alhabib, lini ndugu yangu Muislamu umekuwa na tamanio kuwa mimi namuomba Allah tamanio langu anioteshe Rasulullah? Tamanio lako, langu, letu kuwa nimuote Rasulullah, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimfikie, asema: man raani fil manami faqad raani fa inna shaytanu la yatamathalu fi surati. Anayeniona katika ndoto, katika usingizi, faqad raani, basi ameniona kweli huyo. Fa inna shaitan la yatamathalu fi surati, shaitan hajimathilishi na sura zangu. Man alqail? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: man raani fil manam faqad raani fa inna shaitan la yatamathalu fi surati. Anayeniona katika usingizi, faqad raani, ameniona, ameniona kweli. Fa inna shaitan la yatamathalu fi surati, kwani shaitan hajimathilishi katika sura zangu. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: man raani fil manam faqad raa alhaq, anayeniona katika usingizi basi ameona haki, ameona uhakika, ameona ukweli. Fa inna shaitan la yatamathalu bi, kwani shaitan hajimathilishi na mimi. Shaitan hajimathilishi. Utakuta mtu yuwalala aota mambo mengi, aweza kuota kitu kizuri, aweza kuota kitu kibaya, aweza kuota vitisho, yani ni mambo mengi. Ni shaitan hujimathilisha katika mambo yale.
Lakini Allah jalla jalaluhu fauka sab'i samawat amehakikisha kuwa sheitan hawezi kujimathilisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haiwezekani. Kumewekwa kizuizi. Utakuta katika matalib za dunia mtu ana shida, ana tabu, mtu ana matlaba ya mambo ya akhira, mtu anataka Allah amghufirie, mtu anataka Mwenyezi Mungu amwondolee ham na gham. Unataka yote haya kuondokee, kathirisha katika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kathirisha Alhabib. Yuko ndugu yetu Muislam anatoka bara la Hindi, anatoka India, amejenga markaz ya kusimamia mayatima Kenya, sehemu za Mombasa, ukishavuka Bamburi amejenga, anasomesha watoto. Huyu bwana astaghfirullah, ikiwa hatoki bara la Hindi atoka Pakistan. I tend to confuse these two countries. Mimi kidogo mara nyingi hughafilika katika masala ya huyu ni Muhindi na huyu Mpakistani, lakini al-aham annahu muslimun salihun wala nuzaki fillahi ahad. Tulikwenda kumtembelea, kuna watoto mayatima pale, anawafundisha Qur'an na yuko na ahli yake. Akatueleza kisa kifuatacho. Hawa ni watu si wa Afrika. Asema mimi niliwahi nikawa nina pesa, nikawa natafuta pahala gani mimi nje ya mji wangu, ikiwa ni Pakistan au India, nitatoka mimi nende nikasimamie mayatima niwasomeshe Qur'ani. Ikamjia fikra kuwa aje Kenya, ndio akaja hii sehemu ambayo mimi nawaambia iko Mombasa, ukishavuka sehemu za Bamburi. Asema nikaja na mke wangu. Baada ya muda yale maisha, mazingara, yule mke wake lugha haijui ya Kiswahili, mazingara si mazingara yao. Sheitani akawa mwingia, akawa saa zote yualia yeye ataka kurudi kwao, kama ni Pakistan au ni India, saa zote yualia. Huyu mumewe, tusubiri, Mwenyezi Mungu ametuchagulia pahala hapa, asa ndio itakuwa ni sababu ya sisi kuingia janna, asa pengine wewe ndio utakuwa hurul ain wangu. Yule mwanamke dhiki za mzidi, yualia. Siku hiyo wameswali salatul fajr, huyu bwana katika ile markazi yake, yeye mwenyewe ni hafidh na hawa vijana awafundisha tahfidh. Bali sisi tulipokwenda alimwita mtoto mmoja, vijana mdogo, akamwambia hebu wape zawadi. Sasa sisi tukajua atatupa zawadi gani. Yule kijana, ya Allah, akaanza kutusomea Qur'ani tartil, unasikia huu mwili unatetema, alhabib, tartili ya ajabu. Almuhim, twarudi katika ahli yake, mke wake. Siku hiyo huyu bwana ashasalisha kwenye ile markaz, kuna msikiti hapo, hukaa pale, ashawazoezesha mpaka wale watoto mayatima kuwa wanakaa mpaka kuingia wakati wa shuruq. Kama tulivyosema katika darsa zilizopita, anayeswali fajri akabaki kusoma Qur'ani, akabaki kumdhukuru Allah mpaka saa za shuruq, ana ujira wa sawa kama mtu ambaye amefanya haji na umra tama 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 zilizokamili. Faj'a anajiwa, anaambiwa, bwana, ahli yako, mke wako yuko nje yualia. Basi akatoka yule bwana, sema haraka, nikatoka nikamjia ahli yangu, nikamwambia basi leo mimi Nitakwenda, nitakukatia tikiti, utarudi huko unakotoka, yani kama ni India au Pakistan. Yule mke wake akawa yualia, mwambia la, sitaki tena kwenda kwetu. Ya Allah, sallu ala rasulillah, qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kuna nini? Yule mke yualia, kuna nini? Isikie jawabu, na kabla hujaisikia jawabu mswalie Rasulullah. Mke yualia ajabu, mwili unamtetema. Yule mume sasa anafanya khaufu, amwambie usifanye wasiwasi, ahli yangu, mke wangu mwema, nitakuregesha huko kwetu. Amwambia sitaki tena kurudi kwetu, mimi nataka nibaki hapa hapa, mimi nataka nizikwe hapa, nikifa nataka unizike hapa. Ya Allah, ya Allah, kuna nini? Kumetokea nini? Yule mke yualia, amwambia nimeota, nimeswali fajiri, nikaja kujinyosha, nikakuota wewe mtu mume wangu uko katika Alkaaba pale nje na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah, wamweleza Mtume Muhammad habari ya hii markaz, hii center. Sikuweza mimi kumwona Mtume, nimemwona Mtume mgongo. Wewe na kuona wamweleza, umekaa na Mtume karibu na Alkaaba, wewe wamweleza Mtume na una furaha wamweleza, lakini mimi nilikuwa siko na nyinyi. Nilitamani wakati ule ulipokuwa ukimweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iwe na mimi niko na nyinyi. Hivyo nakuahidi mume wangu, kutoka leo mimi nitakuwa na wewe kila unachotaka, msaada wangu, hali mali, nitakuwa na wewe. Sitaki tena kurudi kwetu, nikifa nataka nizikwe hapa. Man huwa Rasulullah? Nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad ni wa mwisho katika mitume waliotumwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza atakayefufuliwa kutoka kaburini siku ya Kiyama. Siku hiyo watakapofufuliwa watu wote, kila mtu itakapokuwa akisema nafsi nafsi, kila mtu atakuwa ni nafsi yake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakwenda kusujudu kwa Allah katika ule muda ambao Mwenyezi Mungu atamruhusu, ameukadiria msujudie. Mtume Mwenyezi Mungu atamwambia inuka, ya Muhammad, sal tu'ta, omba upewe. Ya Rasulallah, Muhammadun Rasulullah, ataomba nini? Ummati, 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 umma wangu, umma wangu, Muhammadun Rasulullah. Msalie Rasulullah kwa wingi alhabib. Wa kwanza atakayevuka suratu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kwanza atakayeingia peponi ni Mtume Muhammad, na sisi umma wake tutafuatia kabla ya umma nyingine zote. Mtume Muhammad ni rahma kwa walimwengu. Hatajwi Mtume Muhammad kokote ila anaswaliwa. Akhir karim, ndugu yangu Muislamu, ikiwa watusikiza, unapoandika jina la Mtume Muhammad Usitie SAW, andika sallallahu alayhi wasallam. Our prophet's name is not meant for abbreviations. Jina la Mtume Muhammad halitaki uandike SAW ati ufupisho wa sallallahu alayhi wasallam. Nani ankwambia alhabib? Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sala hii unayoiswali ikiwa ni faradhi au sunna haitimii bila ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inatosha kwa miujiza wake ni hii Qur'an, inatosha. Mtume Muhammad alipelekwa katika Isra wal Mi'raj, na takhayal huko, moja katika mambo matukufu aliyopewa ni hii swala. Ibada zote unazozijua wewe, fardhi zote, haj, zaka, saum, zote ziliteremshwa hapa duniani. Swala unaoiswali alipewa mbinguni. Mtume Muhammad ni imamu wa mitume wote. Mtume Muhammad amefutiwa madhambi yake yote yaliyotangulia na ya mbele yake. Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wama taakhar. Kama nilivyosema, siku ya Kiyama atakuwa amesujudu chini ya arsh, ataambiwa ewe Muhammad, inua kichwa chako, naomba unalotaka utapewa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema ummati ummati, umma wangu umma wangu, ewe Mola wangu. Allah na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Kumwona kwake katika ndoto huwa umemwona uhakika, umemwona kweli, kama tulivyotangulia kusema, baina ya nyumba yake na mimbari yake ni kipande cha pepo, Raudatul Janna. Amepewa Al-Kauthar Mtume Muhammad, mto peponi. Yeye ndio atakayekuwa na wafuasi wengi sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora kabisa na bwana wa mwanzo na wa mwisho. Man huwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume wa pekee katika Qur'an asiyetajwa au kuitwa kwa jina lake katika Qur'an. Wengine wote wametajwa kwa kuitwa kwa majina yao, ya Ibrahim, Yusuf, Nuh, Hud, lakini yeye anapotajwa utaiona Muhammadun Rasulullah. Haitajwi peke yake Muhammad, ama ya ayuha nabii qul li azwajik, ewe mtume. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum. Amepewa wasila na fadhila na makazi matukufu peponi. Takhayal ndugu yangu Muislam, mwanadamu kimaumbile hapendi kufedhehewa. Mwanadamu anapenda kusifiwa, na hususa anapokuwa amefanya jambo zuri. Mtoto anaposifiwa na wazazi wake hufurahi. Mwanafunzi anaposifiwa na ustadhi wake na mwalimu wake anafurahi. Hawa ambao sisi twawaita wanasiasa, Mwenyezi Mungu awaongoze. Wanaposifiwa na rais wa ile nchi wanafurahi. Ya Allah. Sasa nakuomba Alhabib usikie nitakayoyasema, niazime masikio yako huku kimswalia Rasulullah. Huwaje inapokuwa mtu amesifiwa na Allah jalla jalaluh? Huwaje inapokuwa yule mtu amesifiwa na Allah fauka sab'a samawat?
Huwaje huyo mtu anapoambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika wewe una tabia tukufu? Huwaje? Allah, wako watu wana tabia naam nzuri wengi, na wako watu ambao hawana tabia nzuri, lakini anamwambia Mtume Muhammad wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia adhim, hakika wewe una tabia tukufu. Hakuna kiumbe aliye na tabia tukufu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na twazungumza kwa fakhr. Allah anamwambia Mtume Muhammad wa innaka, ya Allah, na hakika wewe la ala khuluqin adhim, una tabia tukufu. Sahaba Saad ibn Hisham alimuuliza mama wa waumini, ataka kujua khuluq, tabia za Mtume Muhammad. Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha asema, kana khuluquhu alquran alaysa taqra wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia yake ilikuwa ni Quran, kwani wewe husomi katika Quran na hakika wewe una tabia tukufu. Bali maana ya Muhammad linatokea na himdi, ni mwenye kusifiwa. Jina lake, khulqa yake, kabla ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakimuita hawa sio Makuraish as-Sadiq al-Amin, mkweli mwaminifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpole, alikuwa mwenye huruma hata kwa walio dhaifu, kwa maskini. Upole wake haukuwa tu kwa binadamu, bali hata kwa wanyama. Alikuwa ni mwenye bashasha, alikuwa ni mkarimu. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba. Ya Allah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Akaja ngamia, akaja mpaka kwa Mtume, akamnongonezea Mtume. Ngamia akawa analia. Mtume akauliza, nani anayemmiliki huyu ngamia? Yani huyu ngamia wa nani? Akainuka bwana pale, mtu mmoja akasema ni wangu. Akamwambia, huyu ngamia amekuja kukushtaki, amenishtakia mimi, asema kuwa wewe unamtesa, unambebesha mzigo zaidi anavyostahiki, humlishi vizuri wewe. Ngamia anapeleka mashtaka kwa Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Allah, mnyenyekevu. Anas ibn Malik asema, aeleza habari ya upole wa Mtume, asema nimemhudumia Rasulullah miaka 10, hakuna siku moja alinitolea maneno, hakuna siku moja aliniambia kwa nini nakwambia fanya hivi umefanya hivi, kwa nini nakwambia usifanye hivi ukafanya hivi. Alikuwa Mtume Muhammad akiwapenda masahaba ajabu. Alikuwa akimpenda Zaid ibn Haritha, mpaka Zaid akawa aitwa Zaid ibn Muhammad. Ikateremka aya kuwa kila mtu lazima aitishwe kwa jina lake na la babake mwenyewe. Jinsi alivyokuwa akiwapenda wajukuu zake Al-Hasan wal-Hussein, alikuwa aweza kuwa juu ya mimbar anavyozungumza, ikawa ataingia Al-Hasan na Al-Hussein, atateremka juu ya mimbar, atakwenda kuwachukua. Jinsi alivyokuwa akimpenda Usama ibn Zaid, mtoto wa Zaid ibn Haritha, ilitokea nyakati nyingine alikuwa anaweza kumweka Al-Hasan au Al-Hussein katika upande mmoja wa paja na akimweka Usama ibn Zaid, alafu akisema Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, ya Allah mimi nawapenda na wewe wapende. Alikuwa akiwapenda wajukuu zake Al-Hasan wal-Hussein pia akisema vivyo hivyo, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. Alikuwa na huruma kwa wakeze, alikuwa na huruma kwa Waislamu, alikuwa na huruma mpaka kwa wasiokuwa Waislamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, hakika nyinyi mnayo ruwaza njema kwa mtume wa Allah, kwa anamtarajia Allah na siku ya mwisho. Alhabib, kumpenda Mtume Muhammad si kwa kauli, unampenda kwa fi'li. Kila alichotamka, kila kilichothibiti kuwa ni sahih, unajaribu kukitimiza, unajaribu kujiepusha na uzushi, bid'a hizi. Wewe ushaambiwa qala Rasulullah amesema, jitahidi. Jambo ambalo halikuthibiti, ya nini kujitia Alhabib? Jambo halikuthibiti, ya nini kutaka kushindana? Angalia Mtume alikuwa akiswali vipi, swali, zidisha kumswalia Rasulullah. Katika darsa inayokuja tutakueleza utukufu wa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Allah ya Latif, waghufirie wazazi wetu, tughufirie na sisi, waghufirie majamii zetu, waghufirie Waislamu wote walio hai na waliotangulia makaburini. Ya Allah, twakuomba uturuzuku janna, twakuomba ya Allah uturuzuku janna, twakuomba ya Allah uturuzuku janna, twakuomba ya Allah utuepushe na moto, twakuomba ya Allah utuepushe na jahannam, twakuomba ya Allah utuepushe na jahannam, sisi na Waislamu wote. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu.